Onesmo, nikikuangalia jinsi ulivyo, mwonekano wako, naona kabisa utanifaa kwenye biashara zangu.
Ulivyonisukuma na maneno kama vile mbwa takataka fulani hivi.
Mbona unanichanganya? Naishi wapi tena?
Kwanza samahani sana, maana nilifikiri baba yako ni mume wako.
Angeli, Angeli, wewe
Imekuwa bahati sana kukutana na wewe hapa, kwa sababu hivi unavyoniona nilikuwa nakuja kwako. Kwanza kabisa naomba uniwie radhi kwa yale yote ambayo nilikufanyia ile siku pale kwangu. Ulinikuta tu nilikuwa nimevurugwa nikakujibu vile, lakini ukweli ni kwamba nina shida, ndio maana nikakutafuta. Nimekupigia sana simu yangu hujaweza kupokea, ndio maana nikaona nije tu moja kwa moja kwako.
Hivyo mimi mwenyewe na muda mchache sana wa kuongea na wewe, kwa sababu kuna sehemu niko na wewe hapo mbele. Kwa hiyo tungeongea haraka haraka ipendeze sasa hivi.
Unakumbuka ile kipindi nilikwambia kwamba kuna mkopo nimechukua sehemu?
Yeah. Nakumbuka na kitu kama hicho.
Nimekwama sasa, nimeshindwa kurejesha, mambo yameniendea vibaya. Hivi ninavyozungumza na wewe, lile shirika wanataka kuja kuuza vitu vyangu wachukue pesa zao. Naomba unisaidie, wewe ndio best yangu tu niliye naye hapa mtaani. Unisaidie ili niweze kuondokana na hili. Afu mimi nitajua na kurejeshea vipi pesa zako. Ndio maana nikaja kwako unisaidie, najua ili unaliweza.
Unaweza ukakumbuka tukio ulilofanya siku ile nimekuja kwako? Ulivyonisukuma na maneno kama vile mbwa takataka fulani hivi. Hayo yote umeshasahau.
Natambua, ndio maana neno langu.
Karibu. Samahani kwa kukupotezea muda wako. Ni vijana wachache sana wenye utii kama wa kwako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Onesmo.
Oh, Onesmo. Jina zuri sana. Onesmo, nikikuangalia jinsi ulivyo, mwonekano wako, naona kabisa utanifaa kwenye biashara zangu. Anyway, Onesmo, huu ni muda wa lunch. Kuwa huru, agiza chakula chochote kile unachojisikia.
Chakula? Hapana. Sitaki nitokee leo nitokea.
Sijui ukiongea hivyo utakuwa unamaanisha nini?
Unajua sisi watu ambao tuna hali ya duni sana, tunanyanyasika sana. Unaweza mtu akakupa chakula lakini sio kile ambacho kiko sahihi kwa mwanadamu kula. Kinatudhuru, kinatuharibia kabisa katika afya zetu. Hivi hivi ambapo wewe unataka unisaidie chakula chako, mimi nimeshapewa chakula na mtu mwingine, anijikuta pale pale ulipokuwa umenikuta, lakini kile chakula nilikuwa nimekila nikaja kujikuta niko hospitali. Kwa hiyo sihitaji tena kula chakula cha mtu ambaye alinipatia. Ni mara 10 niende dukani nikanunue hata mkate, lakini sio chakula cha mtu.
Usichokijua ni kuwa Onesmo, watu hatufanani, tunaweza tukafanana rangi na vitu vingine.
Asante kwa msaada wako, lakini naomba pia unielewe.
Mimi niko sawa, sihitaji chakula.
Siwezi tukafanana tabia. Kuwa huru.
Madam, naomba tusitumie tu mlongo mrefu sana ambapo mimi nishakwambia sababu mimi sitaki chakula chako. Sio? Lakini ninachokiomba mimi, naomba unirudishe tu uliponitoa.
Onesmo, sawa, nitakurudisha nilipokutoa. Naomba kujua unaishi wapi.
Madam, mbona unanichanganya? Naishi wapi tena? Uliponikuta ndipo ninapoishi. Sasa unanichanganya unapokuwa unaniuliza tena kitu kama hicho.
Onesmo, mimi sio mtu mbaya kwako. Sikuulizi kwa nia mbaya. Nia yangu ni njema tu. Nilikuwa nakuuliza hivyo ili niweze kukusaidia, nikubadilishe kwenye haya mazingira uliokuwa nayo.
Unisaidie? Ah.
Onesmo.
Kama nilivyokuambia kwamba dunia ni duara, kuna kupanda na kushuka, pia kuna leo na kesho.
Una maana gani?
Sina maana mbaya, ila najaribu kukuambia vile watu wanakuchukulia. Nataka ubadilike. Kwanza samahani sana, maana nilifikiri baba yako ni mume wako.
Baba?
Ya, na baba yako ameniagiza nije kuzungumza na wewe.
Unamfahamu?
Ya.
Na kwanza umemfahamuje?
Hakuna asiyemfahamu baba yako. Baba yako anafahamika sana na ni maarufu hapo mtaani kwetu. Kwa vile alivyo busy na mambo yake, yuko charming. Yaani hivyo. Kwa anajulikana na watu wote, sio mimi peke yangu. Ila nadhani ameona labda nina kitu naweza nikazungumza na wewe.
Nisikilize. Maisha yangu ni maisha yangu, sio maisha yako. Tafadhali naomba uniache na lifestyle yangu.
Sawa. Sijaja kwa shari. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba baba yako ndio kanifanya mimi leo nimesimama na wewe hapa baada ya kuwa akinihimiza mara kadhaa nizungumze na wewe. Haya masuala ya wewe kuwa kama superstar gani, sijui kuwa kama nani, yapo utayakuta. Ila sasa hivi jaribu kutengeneza maisha yako. Maana naamini kuna mume, kuna mwanaume yuko mahali anakusubiri. Wewe uwe mama wa familia yake.
Popote utakapomwona babangu, pita naye mbali.
Angeline, Angeline, wewe Mungu aliniumba kwa jina lako milele, we sura yangu napokutazama uzuri wako natamani kupe limwengu Afrika na dunia nzima nikutangaze, raha kuelezea, malaika mimi nakupa heshima, uniongoze we mabawa na pepea. When I look at you, you my teacher, you my doctor, professor, you my president. When I look at you, you are eyes, you are dimples, you are figure, I'm a delicate. Angelina, I love you. Angelina, I need you, mama. Angelina, I love you. Angelina, I need you, babe. Nikikuwaza natamani nije uliko, kiwa nawe ndo nafurahi.